Huku mama akiendelea kubembelezwa vibaya mno na zawadi nyingi sana za thamani kubwa kabisa ambazo kwa namna moja ama nyingine watu wengi wanatamani kuzifikia ama kuzipata kutoka kwa wapendwa wao, lakini upande wa pili mtoto amekuwa akiteseka na kuumia na penzi hilo hilo ambalo kwa namna moja ama nyingine anatamani kulipata na alikuwa akilipata, kwa sasa huenda likawa rehani na lisipatikane tena. Wengi kumekuwa na maswali mengi yakijiuliza kwamba dunia ni lini itakuwa fair? Kwa nini dunia haina usawa wakati wote? Kile unachokitaka wewe sicho unachokipata, na kile anachokipata mwenzio huenda hana uhitaji nacho ama hakithamini kama vile wewe unavyokuwa unakithamini. Kumekuwa na stori nyingi sana za watu tofauti tofauti, wawe mashuhuri, maarufu au kwa namna nyingine yoyote ile. As long as kuna kitu kinaitwa moyo ama mapenzi, basi kila story itakuwa na utofauti wake. Unajua ni nini ambacho kinasababisha utofauti mkubwa sana wa hizi story ama hizi hadithi za kimapenzi? Ina yote inakuja kutokana na moyo wa mtu mwenyewe husika. Story kubwa kwa sasa ni inayomhusu Rayvanny Vanny Boy pamoja na mwanadada Fahyma ambaye ndiye mzazi mwenza. Wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Jaydan, ambaye kwa namna moja ama nyingine anatumika kama kiungo kikubwa sana cha hawa watu. Sasa wengi tunafahamu Rayvanny alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada Paula, mtoto wa Kajala Masanja, na ndio maana mwanzo nilianza kukujulisha kwamba huku Harmonize analilia penzi la Kajala na huku Paula hali ni mbaya hoi kabisa, mahututi akililia penzi la Rayvanny Vanny Boy. Ni nini kimetokea na nini kimejiri? Natumai hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe, pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Pia Instagram tufuate, tunapatikana kwa jina hilo hilo Hatua TV. Usisahau kutufollow kule Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Siku zote tunakusogezea karibu updates na story mbalimbali za mastaa wote ambao unatamani kuzifahamu kwa wakati huu. Nadhani wengi tunamfahamu vema kabisa Rayvanny Vanny Boy, moja kati ya vijana ambao kwa sasa wamekuwa na historia kubwa. Ni vijana ambao wamekuwa wanabadilisha mambo mengi sana kwa namna moja ama nyingine. Ni watu kibao ambao kiuhalisia utakubaliana na mimi kwamba wanawakilisha vema nchi yetu katika tasnia ama medani kubwa kabisa ya kimuziki nchini Tanzania. So kutokana na ukubwa wa Rayvanny Vanny Boy, of course amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako busy sana ndani na nje ya nchi. Baada ya story kuvuma nyingi sana za kuondoka WCB katika record label hiyo, bado pia kumekuwa na issue kubwa zaidi ambayo imejitokeza sambamba na hilo hilo. Juzi kati bwana, kulikuwa ni birthday ya mtoto wa Vanny Boy ama Rayvanny, ambao kwa namna moja ama nyingine alikuwa ameifanya katika apartment maeneo mbalimbali, lakini wakaonekana wote na mzazi mwenza katika mgahawa wa Havana ambao tunafahamu kabisa hii ni restaurant ambayo inamilikiwa na Rayvanny, huku Fahyma akiwa busy kabisa akifurahia na akienjoy mabusu moto moto, lakini pia akifurahia juice, fresh juice. Sasa moja kati ya watu ambao walimvalisha Jaydan katika siku hiyo ambao aliandaa mavazi ya mtoto wa Rayvanny pamoja na Fahyma alikuwa ni Muna Love, ambaye akaja aka comment kwenye ile video ambayo mwanadada Fahyma alikuwa amejisnap na kuandika kwamba kunywa juisi za Havana mdogo wangu, akaweka alama za kopa kopa hapo, akasema nenda kacheki mauzo au basi nenda tu home. Lakini hakuishia hapo, akaongeza nyingine akasema jiachie tu mdogo wangu na ofisi yenu na kija au basi. Akasema kunywa juisi mdogo wangu. So hii ikaja kutupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba kutokana na zile story za ndani kabisa inasemekana mwanadada Fahyma amesharudiwa na mpenzi wake Rayvanny. So hii ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba Rayvanny kaamua kurudisha majeshi kwa mpenzi wake wa zamani. Sasa hali imekuwa ya sintofahamu kwa mwanadada Paula. Tunajua wengi Wewe ni mtu ambaye uko karibu na mitandao ya kijamii utakuwa unamjua kabisa Paula kwamba ni moja kati ya vijana mabinti ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa na umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa na influence kubwa sana kwa mabinti kibao ambao wanamfuatilia. Lakini kingine ambacho kinawagusa watu wengi sana ni kama Paula hakubahatika kupendwa na wafuasi wengi wa Rayvanny. Asilimia kubwa ya watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakifuatilia hii couple hawakuwa wanafurahishwa sana na uwepo wa Paula. So ndo maana mara baada ya picha kuonekana za Fahyma akiwa pamoja na Vanny Boy imeonyesha furaha kubwa sana kwa fans wengi sana wa Vanny Boy na wameonyesha kufurahishwa mno. So mpaka saizi jamani, mtoto bana kidogo hali imekuwa ni changamoto, imekuwa ni hali ngumu sana kwa Paula, japo amejaribu kuonyesha vidani vya dhahabu katika moja ya post aliyoiweka Insta story yake, huku akisema no fake things here, gold, I love being spoiled. Na issue hizo kwamba wakati mwingine yeye anafurahia watu wakihisi anaumia, wakati wala hakuna jambo lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine limekuwa likigusa moyo wake. Hii inakuja sambamba, wanasema mtenda hutendwa sometimes, kwa sababu kipindi ambacho Fahyma anapitia changamoto kubwa, amekuwa very depressed, stress kibao, na kiuhalisia alikuwa anaonekana kabisa. Watu wa karibu walizungumza maneno mengi kwamba Fahyma hayuko sawa, hali yake si njema sana, lakini pia ndo kipindi hicho hicho ambacho Fahyma anaumia huku Paula mwana wa Kajala akiendelea kula maisha na kumuumiza kwa vijembe status mara kwa mara. Mwanadada Fahyma akimuita kibibi, akimuita kazeka na stuff kama hizo. Sasa watu wanajiuliza kwamba kama Fahyma amekuwa bibi, basi babu kaamua kurudi kwa bibi mwenzie, huku upande mkubwa wa familia ya Vanny Boy ama Rayvanny kwa familia ya mtandaoni ikifurahia sana maamuzi hayo. Lakini bado Rayvanny kama unavyojua ni mtu ambaye ni wa kukaa kimya na huwa si mtu wa kuyumbishwa sana na mitandao ya kijamii. Zaidi zaidi yeye ameshare kuhusu ratiba yake ambako amesema mwezi wa 6 mapema kabisa tarehe 30 atakuwa Kongo kwa ajili ya show yake, na anasema muda wowote atadondoka maeneo hayo, huku akiwa busy kupromote pia Next Level Music, lakini pia Havana Restaurant. Na bado mpaka sasa hakuna kauli yoyote aliyoitoa kuhusiana na WCB, lakini mpaka leo hii bado utambulisho wake unaonekana hayuko under WCB. Vipi wewe unaona Rayvanny kafanya maamuzi sahihi kurejea kwa Fahyma au kapotea, bora angebaki kwa Paula? Acha komenti yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification, kushare na ndugu jamaa na rafiki pia ni jambo jema kabisa. Lakini pia usisahau kutufollow kule Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Sisi tupo popote pale ulipo, nasi tunaungana nawe. Hatua TV with you everywhere.